Klabu ya Simba usiku wa jana basi iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 walipokuwa wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Malindi kwenye uwanja wa Amaan Zanzibari. Bao pekee lililofungwa na Victor na Nasoro Kapama ambaye basi alitupia dakika ya 13 katika kipindi cha kwanza. Ni mchezo ambao Malindi FC walionekana kukwamia sana Simba, lakini Simba wakafanya the best zaidi. Lakini kubwa zaidi, mastaa wa timu hiyo Mghana Augustine Okrah na Nigeria Nelson Okwa kurejea kwenye viwango vyao, jambo lililolipa mzuka benchi la ufundi chini ya kocha Juma Mgunda. Okwa na Okrah walisajiliwa mwanzoni mwa msimu huu wakibeba matumaini ya Simba, japo hawakuwa na mwanzo mzuri kutokana na mazingira mapya na mabadiliko ya makocha, lakini sasa unaambiwa gari limewaka, wakirudi na moto. Okwa anayemudu kucheza katika kiungo wakati ushambuliaji na winga zote mbili. Taarifa za kuaminika tulizonazo Dream Online TV, alikatishwa tamaa na kocha Zorani Maki aliondoka Simba kutokana na kutompa nafasi ya kuonyesha makali, lakini chini ya Mgunda amerudi kwenye kasi na sasa anasikilizia benchi mechi za mashindano zianze, aanze kukiwasha. Hali hiyo pia ipo kwa Okrah aliyekuwa anaanzia benchi chini ya Zorani. Alidaiwa aliwakataa mastaa wengi akiwemo kinara mabao Moses Phiri, beki Joash Onyango na viungo wengine Mnigeria Victory Apani, ambapo kwa sasa wameanza kufanya vizuri. Akizungumza na Dream Online TV, Mgunda alisema moto wa mastaa hao umezidi kukolea kambini na sasa ana kikosi kipana kinachompa nafasi ya kumpanga yeyote na kumpa matokeo ya ushindi na burudani. Mgunda alisema utajiri wa wachezaji walio katika viwango bora kwenye kila eneo ni jambo linalomuumiza kichwa, ampange nani na kumwacha nani. Kuna wachezaji hawakuanza vizuri msimu na wengi ni kutokana na mazingira kuwa mapya, mfano Okwa, Dejan na Okrah, lakini sasa wote wamerejea kwenye ubora wao kwa asilimia kubwa na kila mmoja yupo tayari kuipa matokeo chanya Simba, alisema Mgunda aliyetua klabuni hapo akitokea Coastal Union na kuiongoza kwenye mechi tatu za mashindano na kushinda zote. Eneo la kiungo kwa chini pia limepigiwa kelele na watu wengi, na sisi kama benchi la ufundi tuliona kuna tatizo na tayari tumelifanyia kazi. Kanot Sadio, Jonas Mkude na wengine wote tumewaeleza nini wanatakiwa kufanya. Pia tumeongeza mbinu katika eneo hilo na tunaamini matatizo ya mwanzo tumeyapatia dawa, alisema Mgunda. Nyota wa zamani wa kimataifa wa Coastal wa zamani wa kimataifa wa Costa na Taifa Stars. Simba ikimaliza mechi ya pili ya kirafiki Jumatano ijayo dhidi ya Kipanga itarejea Dar es Salaam kwa mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Dodoma Jiji kabla ya kwenda Angola kuumana na Primeiro de Agosto katika pambano la kwanza la raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba na Agosto hazijawahi kukutana hata mara moja, na viongozi wa mnyama tayari wameanza maandalizi ya kuhakikisha wanaidondosha mapema tu wa Angola hao na kutinga makundi, huku lengo lao kuu kwa msimu huu kwenye michuano hiyo ya kafu ni kufika nusu fainali. Dropisha comment yako hapo chini na ambayo unalipi la kusema kuhusiana na habari hiyo ya wachezaji hao hatari Okrah, Okwa, Dejan na vitu vingine kama hivyo. Unamwambia nini Juma Ramadhani Mgunda? Aha. Je, vipi utaacha lawama kwa Zaron ama imekaa vipi? Hapo chini kwenye comment section dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nazo. Naitwa Rehema Kavishi na hii hapa ni Dream Online TV.